Kawaida msolo wenyewe. Karibu sana mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha michezo katika taarifa ya habari. Mimi naitwa Evans Muhando. Uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma DOREFA umesema umepokea kwa furaha uamuzi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF kupeleka mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho mkoani humo. Katibu mkuu wa DOREFA Hamis Kisoki amesema kufuatia uwanja huo kufanyiwa ukarabati mkubwa wakati wa maadhimisho ya sherehe za Muungano, basi uko vizuri tayari kwa fainali hiyo baina ya Simba na Mbao. Mwandishi wetu wa katikati ya nchi Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dodoma mara baada ya kutembelea uwanja wa Jamhuri.
Uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma ambao unatarajiwa kuwa mwenyeji wa fainali ya kombe la FA ambalo linaiwezesha timu mshindi kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya TFF kuchagua uwanja huu kuzikutanisha Simba na Mbao katika fainali ya kombe la FA tarehe 28 mwezi huu, TBC imefika kujionea hali halisi ya uwanja huo. Hamis Kisoi ni katibu mkuu wa chama cha soka mkoani Dodoma, DOREFA.
Sisi kama chama tunajipanga vizuri kwa sababu kuhost finali hizi sio kitu kidogo, na maana yake ni kwamba sisi kama chama lazima tuonyeshe kwamba tuliweza kujipanga na kuhakikisha kwamba mpaka siku ya mechi inapofikia basi tunakuwa tumefanya yale ambayo tunahakikisha kwamba yatakwenda kufanya mchezo ule uwe mzuri na uchezo katika vile vigezo ambavyo vinatakiwa.
Kuhusu uwezo wa uwanja, huyu hapa Kisoi tena.
Uwanja wa Dodoma unaweza ukabeba watu kati ya 30,000 mpaka 35,000. Kwa kweli ni uwanja ambao una capacity nzuri.
Meneja msaidizi wa uwanja huo Saidi Khalid anakwenda mbele zaidi.
Uwanja wetu sisi una usalama zaidi, usalama upo wa kutosha, kwa sababu naposema usalama maana hata kuwalinda watu wanapoingia ili wasipate madhara inawezekana.
Kutoka Dodoma.